Ni mimi tena na niko na swali. Mm? Since Zari atoke na Diamond, yani Zari, since Zari introduced mtindo wa kutoka na Vibenten, nyinyi mnahisi ni kama pia mastaa wa Tanzania wamejitoa mwanga kabisa, wakakuwa like Vibenten ndio yao, like wakakuwa this is a normal thing mpaka watoke na vitoto vitoto vidogo, yani wanawake watu wazima, lakini lazima watoke na vitoto vidogo. Since Zari ameintroduce huo mtindo, since Zari ametoka na Diamond, mi na yani I have this feeling like wamekuwa more comfortable na wamekuwa na ujasiri. Of course it's not a problem, but you can't even, manake wengine wanajicompare maybe na mastaa pia wa Marekani, but huwezi ukajicompare na mastaa wa Marekani. Mm? Unakuta sasa, kwa mfano tuseme Shakira mume wake ni footballer, unaona? Of course the husband is younger than her with 10 years, but usisahau ni footballer. Mm? Shakira ana pesa zake, so hapo inakuwa hata kama wamekuwa wamependana, yani hata kama wako pamoja, hakuna mtu analelewa, yani hakuna mtu amefuata mwingine because of anything. Yani kama ni fame, tayari mwenzako yuko famous, eh? Kama ni pesa, mwenzako ako na pesa. Kwanza sasa kama yule Shakira bwanake ana pesa hata kumliko, maanake ni footballer, tena anacheza in one of the biggest clubs in the world, yani kwa football, hata sio the biggest, yani the biggest iko juu kabisa yani. Mm? Alafu sasa tuseme, tuchukue mfano kama alikuwa anaitwa Nick, ehe, ule ex wa Mariah Carey. Of course alikuwa yuko younger than Mariah, lakini pia yeye alikuwa yuko famous na ana pesa zake. So people, I don't know nani amewadanganya hawa mastaa hawa bongo movies, sijui nani yani kama ni Zari amewaletea hii system, yani amewapotosha sana. Maanake Zari mwenyewe, alafu Zari ni mhuni, yani Zari simaanishi mhuni in a negative way, inamaanisha mhuni like ni hustler. You people, you can't compare yourself with Zari. So Zari ameenda amezaa na Diamond. Diamond ana pesa zake. Diamond hahitaji Zari eti ndio yeye asurvive. Of course kama Zari angeonyesha show off pesa pesa, pengine Diamond angemfuata. Lakini venye Zari sasa alikuja like a boss lady, amejipresent nini nini, ndio hata Diamond na yeye akaingiana. Unajua pesa zinavuta pesa. Mm? Ndio naambiwa hata kama unataka kusaka tajiri, dress well. Mm? Uvae kama tajiri. Wewe mwanamke unataka utafute tajiri, vaa kama tajiri. Mm? Don't wear cheap cheap things. Money attracts money. So sasa ukiangalia wenzetu Bongo Movie, Shilole. Mm? Tuanze na Uchebe. Sijui alimrokotanga wapi, akakuja akamuosha, akamsafisha. Baada ya kumsafisha ndio huyo akamdunda akaondoka. Lakini naambiwa tatizo ni Shilole. I don't know, I'm not there. Hakuna mtu, hakuna mwanaume, hata mwanamke akukosee haufai kumdunda. That's for sure. Haufai kumdunda. So but unaambiwa Shilole ndio tatizo, ila Shilole amemsafisha, amempa fame, so huyo akaondoka. Mm. Sasa hii Shilole ana kabenten kingine. Haya, tukumbuke Irene na Dogo, alikuwa anaitwa Dogo Janja. Ehe, ako kamvulana kembamba kale. Mm-hmm. What is that? Yani hata aibu. And I wonder when they are together, wao wanawapeleka kwa wazazi wao. Whether we like it or not, sisi ni Waafrika na tuna maadili mengine. Yani it's taken to be normal ukikuja na mwanaume ambaye ni mzee kukuliko. But it's taken abnormal ukikuja na mwanaume ambaye ni younger kukuliko. Okay, dunia imechange, tumekuwa more westernized, but me I think wanajicompare na completely different situations. Yani Wanajicompare na mambo mawili tofauti. Yani if they are comparing themselves na Hollywood, Ni completely different. Manake huyo mdogo, ana mikwanja yake, hakuna na yuko famous, na hakuna mwenye anatafuta ufamous wa mwingine, na hakuna mwenye anatafuta pesa za mwingine. Lakini sasa Bongo Movie, kuchukua tu vivulana. Sasa mwangalie anti, umezaa na kivulana chengine, umerudi umechukua chengine, umezaa na chenyewe. It's none of my business, but I'm here to talk. Kazi yangu kuongea, kazi yangu kuongea. Najua I don't want somebody to remind me to tell me it's none of my business. I know it's none of my business, but your business is my business. If you are famous, your business is my business. Let us agree on that. Kama you are famous, you are well known, your business is my business, yani. So nobody should remind me. So mtu kama auntie, I feel ashamed of her. Yani, hey, samahani. I don't understand. Now you know very well haitadumu. Ni kama hiyo ya Shilole, nasikia tayari washaanza kudundana. Eh? Hata haina miezi mingapi. Alafu unakuja public tu unavishwa pete. Jimama jimtu lizima. Unavishwa pete public na kitoto. Hata ija take how long? Hey, yani we, ukija kwa Wema, bad news. Bad news. Yani I don't understand. Bongo movie, bongo lala. Shida. Well, Esma pia ni the same thing, but let us give Esma credit, manake like amestick sana na somebody like Petit, though I'm not so sure Petit yuko how old, but tunakumbuka pia yeye hapo katikati alikuwa na kitoto kidogo. Tena alikuwa amekiiba. Kama anti, anti ni mwizi wa mabwana. Yaani anti ukimkaribisha karibu na ni kama Hamisa. Yaani ukimkaribisha karibu na boyfriend yako, just know is gone. Atapita naye. Very bad manners. Ni kama Hamisa. Hamisa pia ukimkaribisha karibu na mume wako, karibu na boyfriend yako, your boyfriend is gone. Gone, gone, gone. But that behavior is so much now. When you nitumia, nitupie, nitumia, ukimaliza nitupie. Yani, so bad anyway. Hey, jamani. Hello. Haya basi, wacha sisi tuendelee kufanya kazi ndo in the future tuweze kuweka vibenteni yani. Maanake haya maisha naona wengine tutazeeka peke yetu. Unachukua kibenten, unakilipia ndege kikuje Europe kukuservice. Basi na wasi muendelee kusubscribe kama kawaida na kuweka on notifications zenu, kulike, kucomment. Kwa Irini.